What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently in Kisii. Watu wa Kisii, thank you for trusting me once again. You have given me an opportunity to come on this side again. We are at a place called Ekerenyo. We are here. We have a house that needs some finishing, serious finishing here, and my client reached out and asked me to come and at least see the house and start planning on what can be done to make sure that this house is perfect. The design of the house is amazing. I want to show you. However, one thing that we will all agree is that my client says that he used local fundis to help him at least do this house, which we really appreciate. However, some of the things that I always say were not followed. And you know what I usually say, it's mostly code of construction. Some of the things zenye ukiwa unajenga lazima uzingatie. Even you, as I show you this video, you'll be able to see some of those challenges. One of the challenges that people will be seeing is the foundation of the house, and I will be explaining everything in details to show you why I always propose that you ensure you have a perfect foundation. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe nyumba yetu. This is our house. Maybe let me show you from this side. And by the way, coming on this side, I know if my client was to talk, will tell you that he paid some transport and consultation fees. So mkiona nafanya video hivi, usifikirie ni mchezo. Someone has committed and felt like, "Isaac, you need at least to come and tell me something and even give me quotation of my house so that I know what I can do next." So it's an amazing house. The planning, according to me, I think it could have been one of the best houses in the entire area if everything could have been done right. However, vitu mingi hazikufanywa right, na hizo vitu mingi mimi nasema tu height na foundation, they were not done venye inapaswa ifanyike ndio ikuwe mzuri, meaning that my client, as much as in the beginning it looked cheap, you know when you are doing your foundation na inabaki chini, it's always cheap. In fact, when you see Isaac saying that backfilling can eat your 300,000, you can think that Isaac anadanganya, but when it hits you, that's when now you will see the expense. Now, for our client here is going to incur extra cost. Some of the cost that is going to incur is, you look at this ground, it's on a kind on a slope, and you see walifanya hata kuchimba hapa just to at least control that water, but hiyo kuchimba still it was not enough. So we will have to do a retaining wall here, of course, very essential considering this house is here and we have higher side on this side. I will first advise my client that we need, in future, as you continue, you need to be thinking about a retaining wall here, and then this ground tutafute mambo yake ya drainage so that mvua ikinyesha inakuwa directed to specific direction. Sawa sawa. I'm saying so, and someone somewhere who may not understand or is bitter. You know, I have people who are always bitter with us, but may not understand, may not want to listen to what I'm saying. But as you see, mnaona hiyo foundation yetu mahali iliachiwa, it's very low. Foundation iko chini sana, mnaona, look at that foundation, iko very low. I want to go pale niwaonyeshe vizuri. This is the back side, nyumba ndio hiyo hapo. Ukiona mambo ishaingia namna hiyo. Nyumba yenyewe pia ni fupi. So come with me, let's see. Na hii mchanga inakaa pia iko loose. That's why naambia client retaining wall, you need to prioritize it also. Ama siku moja ukuje upate mchanga imejaa kwa nyumba huko. Now, when I say the foundation of this house is low, look at this is our master. Not sure if people will see. Nyasi iko hapa tayari. That's our master. Unaona hiyo ni master bedroom. Haya, kuja sasa tuone foundation yetu. You see, you look at this foundation. This is our foundation. It is flashing with the ground.
Na unaona hii ililimwa, yaani inatoshana hivi na hii ilishalimwa. So we will have hapa itafanya kuchimbwa kidogo, kwa sababu the house itself is also low, meaning hakuna kitu tunaweza fanya ati tusema tufanye kukoroga hapa tuinue. So solution ni kufanya kuchimba huku at least ikuje low, and then my client will be forced at least to think about stone pitching so that water is controlled, because maji ikitoka huko as per the current situation, I know nyasi iko hapa kidogo, people may not see, but maji ikitoka huko itapita kwa hii veranda ikienda huko direct. Na kama maji inaweza pita kwa hii veranda hivi, inaweza ingia kwa hii nyumba bila wasiwasi. Unaona hiyo? So we will be thinking about that. Sawa sawa. So our foundation here was not done right. I'm not criticizing whoever did it, but he didn't do a good work. Sawa sawa. If your house is being done, foundation inakuanga expensive. Let me start by stating that because we have done these houses severally. In fact, I even did another one somewhere and I was not paid. Watu wanaulizaga project ya Mbita. I did it and I was not paid because client felt like, hey, Isaac, I'm giving you the next video, mtaona what we did, almost similar house. Now, you look at this, ndio hiyo hapo, ukiangalia foundation yetu hapa si mzuri. But should we sit down and cry about the foundation being this low? Hatutasaidia client. Tunajaribu kugive solution where we are saying hapa itafanya ichimbwe, tujenge retaining wall, hapa ifanye kuchimbwa, stone pitching ifanyike vizuri. Stone pitching ni kama ile mawe tunajenga tunaweka pale Vihiga, sawa sawa. And then we come in here, this is our sitting room. You look at this house, it has a very nice sitting room. Sasa oneni hiyo nyumba, unaona hiyo nyumba, the plan is amazing, eh? Ukiangalia sitting room very spacious vizuri, iko na hii madirisha iliekwa, iliongezwa. My view, these are my views. Madirisha ziliongezwa, but whoever ongezad was not or may not have been in position or good position to advise my client. If I was him, I could have told him that considering you look at our house, the foundation outside iko mbaya, haiko raised. At least hii dirisha ikue hapa, ikue hapa, yani ile chini mawe ijazo ikuje hapa, because literally if I look at this house, literally mnaona hiyo foundation yangu mimi hapa ingekuwa hata imepita hii madirisha kidogo, kwa sababu mimi ningejenga foundation ingekuwa naongelea hapa, foundation yangu ingekuwa around there just to raise it kidogo. So but since windows were done, kama dirisha zimekuja, mimi ninge advise client dirisha zikuwe hapa, sawa sawa. Zikikuwa hapo inakuwa at least, but as it is now, in case of rains and water has not been controlled, hizi chuma zitaoza na siku mbili za hapo chini, because unajua kama kuna mchwa ya chuma ni rust, na rust inakosiwa na oxygen na moisture, sawa sawa. So you look at that, that is our amazing sitting room with a very nice door. You look at this door, then you close your eyes, then you imagine you can see a dream of our client. The dream of having that door is not a child's play. Lazima yani ukiangalia unaweza ona huyu client alikuwa anataka nini, maono yake ilikuwa nini. You look at this house, you look at the kind of chuma zilitumika hata kufunga lintel. Client alikuwa amejitolea kufanya nyumba mzuri, sawa sawa. But nothing, all is not lost. Isaac's Insights is here. We will try to give our client direction on what can be done to ensure that we at least salvage the lost glory. Sawa sawa. So this is it. Lakini mafundi pia ni mafundi tu. We sasa ona hii. Ona hiyo ni roof, and you see hii nini kubwa hii king post. That's our king post there. Inakuja hapa, unaona imepigwa, inakuja hapa katikati. Inashikiliwa na hiyo na hata hey.
Sometimes people do something that some things unaangalia unashindwa kwani we okay, it's okay. Now that's our sitting room. Then we have our dining here. Of course, we look at this dining. It's a dream of I have a client in we have a house we are doing somewhere. Tunafanya nyumba fulani mahali. Tunafanya nyumba fulani mahali, tulitengeneza such space yenye mlango itakuwa and then, but ile sasa ilikuwa ile yenye unaweza funga tu, unaweza sukuma side moja and then it remains open. But look at our dining, and it is being served by such a door. Very amazing. And then we have a dining on this side of the house. I mean, this is the dining. I'm in the dining. We have a kitchen on this side, also very nice, very spacious. Imeingia vizuri, mambo ndio hiyo, iko sawa. But you can see the height of our house. Unaona hata mimi I am shorter, but unaona unaweza shika hapo bila wasiwasi. Tells you that nyumba ni fupi kidogo. And those are some of the things that I can't change on your house. Once they are done, they are done. Sawa sawa. Kama height, lintel likishakorogwa ufanye roof, mimi siwezi anza kuadvise ati uongeze because haiwezekani. Juu ukienda kwa hiyo process ati inawezekana, that's when I will take you to where I took my Vihiga client. Ati umetoa roof yote, nimetoa lintel tena na redo, na hiyo ni kama kujenga nyumba upya. So when we go that direction, I will rarely push for that because I know the cost that comes with that. Sawa sawa. And then we look here, this is our master. I've been told this is the master bedroom. This is our master bedroom here. You look at it, it's spacious, it's good enough considering that it has a walk-in closet. This wall, I've been told, we have extra space on the other side, so itakuwa inasonga tukuwe na enough walk-in closet. And then the washroom is here. Very amazing. Now look at this master. Sasa hapa, I hope people will help me see. You look, nikiwa hapa, si mnaona nje, mnaona nje ni hapo. It means maji ikikuwa tu mingi kidogo huko nje itaingia kwa hii master. You like it or not, because this is that side that always help us to get a level of any house that we are doing. Mkiangalia zile nyumba tunajenga mingi, huwa nasema pande ya juu mimi naweka mawe ngapi? Mbili. So kama hapa hii jiwe hii yenye sasa ndio imebaki yetu ya foundation hapa. Na hii si ya foundation, hii ni ya wall. Ingekuwa sasa Isaac ndiye anajenga hii nyumba, hii jiwe tungeongeza ingine juu, alafu tuongeze slab ndio tuanze walling yetu from there. It tells you that our foundation ingekuwa hapa, ingekuwa hapa juu. Sasa ndio tuweke mawe zingine mbili ndio tukuwekee nyumba yako ikimbie vizuri. Now, what are my suggestions on this? My suggestions are, since this is a master bedroom, we need to be very sensitive of some things. And what are we going to be sensitive about here? I will advise that this window ikatiwe hapa. That is irreducible minimum. Wanasiasa wakianza kudanganya watu wanasemanga irreducible minimum. Now, my irreducible minimum on this house will be, lakini client si lazima, mimi nimetaka tu nikuwe mwanasiasa leo. My irreducible minimum here will be that this window ikuje ikatiwe hapa, irudishwe hapa juu, so that tujenge hapa, at least hii foundation ikuwe hapa, so that in case ya sarakasi ya maji huko nje isikuje ikaingia ndani. Hata ni heri ingie kwa ukuta, lakini isiingie ndani ya hii nyumba. Now, people will ask me, why is it that that house haionyeshi imekunywa maji? Advantage yenye client ako nayo na hii nyumba, na ndio nasema if the height could have been done right, this house could have been perfect. Hata foundation ikiwa hivyo, ni client alijenga na nje around the house ilijengwa na hizi mawe, na hizi mawe zinatumika kwa foundation. Sawa sawa. So huwa hazikunywe maji. So don't expect that nyumba itakunywa maji rahisi. Now, for this master, my dear client, I will suggest that window ikatiwe hapo na hapo, alafu jengwe ifikishwe hapo.
Najua nikisema tu hapa, I mean here, ifike hapa, so that ile ground at least tukue tumeiacha chini kidogo. Ikibaki hivi, disadvantage are, unaona tu hata nikijenga pavement, the thing that I always call pavement because it is very key kwa hii nyumba, lazima tutakujengea pavement around the house to help you control hii story ya maji na drama za maji. Pavement yetu ita flush na hii dirisha yako. Sasa unaona hii dirisha itakuwa kama mlango kivyake, which we are trying to avoid so that in case of mambo ya maji isianze kufika kwa hiyo chuma, hiyo chuma itaoza na nyumba yako itaanza kukusumbulia pale. Sawa sawa. I think, my dear client, you take it with good heart. I am not here to criticize ama kukuumiza, but those are some of the things that I, Isaac's Insights, will be suggesting for your house. Now, considering that is a master bedroom, you can see we have this space here. Now, my advice is that this wall, since this is our sitting room, now, since this is our sitting room, this wall, it needs to be built from here, tuitoe hapa mahali ilifikia hapa, tuilete ifike hapa, sawa sawa, ifikie hapa, mlango ya kuingia corridor ikuwe hapa peke yake, isibaki hivi open, sawa sawa. So ikifika hapa, hapa nasema hata sijui, I have my PA na ako mbali, ningemuita nisaidie tu niwaonyeshe. Wacha nimwambie akuje nionyeshe, ni demonstrate. Willy, Willy, come, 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 come. I just want him to come so that I demonstrate. Ana nishikie kamera, I demonstrate to my client some of these things today. Leo wale watu wanatamaningi kuniona full, now you can post this video as he comes, akuje tu anishikie, anijaribu ku demonstrate some of the things zenye najaribu kusema, so that nataka unishikie kamera nionyeshe client hapa vitu naongea. Unajua nasema na niko behind the camera. Yeah. Now sasa watu wanatamaningi kuniona, kuja kuja, songa huko. Simamia hapo, hata hapo tu. Now, what we are going to do here is we need, this is our master. Kuja, simamia huku. Sasa wewe una rotate tu. This is our master bedroom. So what we are going to do, we need, and this is our sitting room. We need to build this wall to move it from here, ijengwe ikuje ifike hapa. So hapa yote ikuwe imejengwa na itakuwa ina flash na ile ukuta iko huko. Naonyesha hiyo ukuta. So tuko na ukuta yetu. That gives us our sitting room as it is. Tunakuja tunaweka hapa. Sasa ukuta, sitting room yetu inakuwa complete. Unajua hivi ni half sitting room, kwa sababu the moment unaweka hapa inamaanisha hii space sasa pia imerudi kwa corridor na ita serve kama sitting room. Now what we are going to do once we build up to here, number one, we have salvaged your sitting room. You have enough sitting room. Number two, privacy of your master bedroom will have been taken care of, because if you leave it the way it is there, mtu akiwa tu amekaa hapa anaweza ona kwa master yote vizuri. Mtu akiwa amekaa hapa, hiyo ukuta kama hakuna hapa, anaona kwa master yako vizuri. And you know, as I always say, that in normal life, our children are just children. Your child will run into your bedroom without knocking. Na afungue mlango na wewe ulikuwa huko unatoa nguo. Oh, na wageni wako hapa, unaanza kujiumauma. So for number one, salvaging the sitting room. Number two, privacy purposes. I will advise this wall itajengwa ifikishe hapa. Now, other thing that I was explaining in this master bedroom, hii narudi tu nyuma kidogo, though I said, but you look at this master bedroom. Hizi madirisha nina suggest tuzikate zikuje zifike hapa. Hizi zikikuja zikifika hapa, it will be good for us because unaangalia nje, foundation yetu haiko raised, iko juu. So tukiweka hii jiwe moja, hata time nasema tu niende nifanye nijenge ile pavement yangu, pavement itaflash kwa sababu hiyo pavement tukijenga tufanye finishing itafikia somewhere here. Songesha huku kidogo. Tukifanya hiyo pavement itafikia somewhere here. Sasa ikifika hapa itakuwa imeflash na hii dirisha. So in case of water, Hizi chuma zitaanza kuoza because of rust, because rust is caused by oxygen and moisture. Na hii ikiwa hivi iko tu mimi kama mimi na wewe tunapumua oxygen, so moisture ndio inakosekana tu, hii kitu ifanye nini? Irust. Sawa sawa. So for windows I will advise that we reduce them, tufikishe hapo, I mean tufikishe hapa, the same to this side. Alafu sasa huko nje tukifanya venye tumefanya, we will have controlled a lot of things here. Twende huku tuko na another bedroom here. Let me start from here. The same thing happening in the master bedroom. I will advise that we do it here also. Though here pande hii iko safer kidogo because you look at the foundation level ilipeana tofauti. But still for uniformity purposes, whatever you do here, unaona hata ukitaka kujua kitu nasema, unaona hii space, this space na hii na hii zinakuja zinakuwa tofauti. Hii ni kubwa, ile ni ndogo, meaning that ile ni kama sasa huko iko hapa na hii unaona iko hapa chini, but I will advise tuzikatia hapa zote, hii na ile, for uniformity purposes ibaki hapa, na hata ukikasirika sana unaweza still iweka hapa na mambo itakuwa sawa sawa. So about the bedroom, I've been told my client wants tutafungua mlango hapa, tufunge hii hapa ikuwe walk-in closet ya kutoka huko. That one will be done, no problem. Sawa sawa. Another thing that is here, you see the fundi, and this is the work of roofing guys. You go and talk to roofing guys. Mimi wangu niliwaambia tufanyange hiyo mchezo. Unaona walishafanyia client nini? Walishampigia blundering hapa. Idea inakuanga tu kudanganya client. Sasa tumemalizana na mambo ya roofing na hizi mbao zimebaki. Hizi mbao zikibaki hapa zitajikunja. Tufanye nini? Tukufanyie blundering. Now the mistake is here and they will not tell you because wao wanataka kazi. Unajua mimi si ati sitaki kazi, nataka kazi, but nataka kazi yenye inafanyika vizuri because that is the only thing that will define me. If I do work because nataka kulipwa do, sitakuwa na make sense. Hizi kazi mnani trust nazo, hamtani trust anymore. So if I do my work because I want money, I will be doomed. Vijana wangu watakuja kukosa kazi. So we always say that let's do the right thing. Now, what is the problem of doing blundering before you do plastering? Now, I want to give you an example. Niko na nini hapa? Niko mfupi kidogo, but look at this. Nataka unimulikie hapa. Unaona hiyo blundering imefanyika. Hiyo blundering imefanyika. Songa tu nyuma ndio waone vizuri. Hiyo blundering unaona ndio hiyo, hizo mbao za ceiling zimeshafanywa. Unaona hii ukuta iko hapa. Hii ukuta iko hapa na hiyo matofali iko ndani. So during plastering we have to plaster, mtu akiangalia asione kuna hiyo gap ya matofali hapo na hii lintel. So lazima upige plaster ifanye nini? Iflash. Na the moment unapiga plaster iflash, unakula hiyo mbao karibu yote. Hata ukikuja hapa, acha tutumie kama hapa. Ukipiga hii plaster hapa ndio unyooshe hii nini kwanza, hata iko kombo, lakini plaster hizo ni vitu ndogo huwa tunarekebisha na plaster. Sasa ndio upige plaster ikuje iflash, itakuwa imekula hiyo mbao kama yote. It means that during ceiling tena inabidi ununue mbao zingine za kuweka around your house, kwa sababu ceiling itagongwa wapi? Time tunasema haya tugonge ceiling, itagongwa wapi? Those are little things that I always say. Sawa sawa. And then we come in this other house. Leo nimepea watu wale wanatamaningi kuniona, leo wananiona. Haya, we come here. This is the second bedroom. I think on this side, my view is this. Kupunguza madirisha, I will advise inafaa ikuwe. However, it's not that important. Kwa nini? Why it is not important? Ni hakuna maji itakwama hapa. Maji yote landscaping ishafanyika, itaenda yote. However, tukiangalia mambo ya kujenga pavement hapa nje, still tena nasema tu tufanye nini? Tupunguze hizi madirisha. This is a bedroom, si kama milango zenye unasema Zimeingia vizuri. So hapo nje ikishafanyiwa landscaping na umetengeneza pavement yako around the house, because pavement tunatengeneza saa ya plaster. Saa hii unaweza ona haiko, but saa ya plaster tunatengeneza round. Na kazi ya pavement inakuanga hii, maybe people don't know. Kazi ya pavement number one inakuanga kucontrol. Kuja nionyeshe watu hiyo kitu hapo so that people can see today. Na walking style yangu si mzuri, so don't look at that. Listen to what I'm saying. Now, kazi ya pavement kwa nyumba yoyote ni, sijui kama wataona hapa, kuja hapa. Kazi ya pavement, you will see that unaona hizi mawe, unafikiria ziko na udongo, ziko na yani mchanga, mvua ikisplash hapa inaenda kwa hiyo mchanga direct. Kuja hapa, kuja waonyesha hata huku ndio hizi ziko huku. Unaona hizi, nitumie hapa ndio mzuri. Nyinyi mnafikiria kuna mtu mahali amekaa na kujanga anachukua hii red soil anapaka hapa? Hapana, ni mvua ikigonga hapa ina splash hapa. So ukipaka nyumba yako rangi ama ukiacha mawe na hujaweka pavement, utapata hapa chini inafanya nini? Inapata hizi changamoto za, kwa sababu mvua ikigonga hapa ina splash. In science they used to call it splash erosion. Ni splash erosion. Walimu wa science, come on board. You see teachers, you apply everywhere. Now, zikigonga zi splash, hii inachafuka. Sasa tunawekanga pavement to prevent such things. Sawa sawa. Sasa kama client wetu hapa tukiweka nini, utapata hizi changamoto zimefanya kuisha, lakini na wewe pia foundation juu iko chini, I will advise that these gutters be given priority. Once you are done with the, ukishamalizana na nini, na plastering, gutters should be given. In fact, even during plastering, kwa sababu you will have to do plumbing na piping, lazima gutters utaweka so that it helps you also control water, kwa sababu hizi mabati ndio zinakuanga na maji mingi sana, na unaona sasa juu foundation inakusumbua. The idea of digging here and doing stone pitching ni kucontrol water. So ukicontrol water na umeacha hii maji inakuja direct hapa, bado ita affect nyumba yako. So gutters ni priority. So when we are thinking about, I think when I'm doing my plumbing, because now what this house want is we need to think about electrical piping na pointing, and then we go to electric piping and pointing, and then hiyo pointing ni ya plumbing, halafu tuangalie hizo gutters, tupige hii nyumba plaster, mambo ishe. Sawa sawa. So that is what we are doing. We are on this side of the world. Changamoto za ujenzi hazikosi. Hata sisi tunakuanga nazo. It is not like we are perfect, but we are trying each and every day to try and eradicate that. Sawa sawa. Otherwise, everything is good. We are just asking our client or we are saying pole sana kwa hii masaibu ya unaona sasa mimi nikiangalia hii nyumba naweza ona, kwa sababu mtu akianza kuwa na such ideas, huyo mtu si pesa alikosa, ni fundi wa maana alifanya nini, alikosa. But pia my Kiswahili teachers used to say kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Sasa hata kama sisi tutakuja hapa tujaribu tuhakikishe tumekufanyia kazi mzuri. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.